Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na leo Simamia TV inakuripotia kutoka katika viwanja vya Jururigwa, kijiji cha Jururigwa, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Na hapa ni miongoni mwa mwendelezo wa mikutano ya mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba George Ruhoro, ambapo akiongozana na viongozi mbalimbali wa wilaya huku akiwa na diwani mwenyeji Hafiz Abdalla katika kusikiliza kero. Miongoni mwa kero ilikuwepo ni wananchi walitoa kero yao kuhusu swala zima la NIDA wanapoenda kuomba vitambulisho kuombwa pesa, na hapa wananchi wanafunguka.
Nataka niwaambie Jururigwa oye! Jururigwa safi! Vitambulisho hatutoi hela, tunatoa bure.
Kuomba hela.
Njoo, aliyeomba hela ni nani? Aletwe hapa.
Wale wa Ngara wanaoandikisha kule Ngara.
Wale wa Ngara.
Nimeshaenda mara tatu.
Hebu mpe mic. Mpe mic. Mpe. Hebu eleza vizuri.
Jina naitwa Moi.
Ehe.
Moi Banguja.
Ehe.
Mimi nimeshaenda Ngara mara tatu.
Ehe.
Nikienda wananiambia niwape 30,000 ndipo wanipe namba yangu ya NIDA.
Haya.
Wengi hapa wameshatoa hela, wengi
Ngoja, mwingine aliyetoa hela njoo hapa. Mwingine aliyetoa hela njoo hapa. Sio, usione nongwa, usione so, njoo. Aliyetoa hela kupata kitambulisho cha NIDA aje hapa.
Mimi kwa jina naitwa Joseph. Waliniambia nitoe hela nikakataa. Wakiniambia 15 kwa 20 na 30 nikakataa. Nilikataa kutoa.
Hebu subiri mama, subiri, subiri, subiri. Wewe NIDA sogea hapa. NIDA njoo, njoo, njoo. Njoo na kalamu na karatasi. Ilikuwa lini? Je, ulienda uhamiaji au ulienda NIDA? Na hapo ulipoenda ni maeneo gani? Ni kule chini chini au ni huku karibu na mkuu wa wilaya? Na aliyekuomba hela alikuwa ni mwanamke au mwanaume? Taratibu, tuelezea taratibu.
Mimi walikuja wakanielezea, nilikuwa hapa nyumbani, sijaenda kule. Walikuta hapa nyumbani. Nikasema mimi nimekimbia NIDA, nimekimbia kama mara tatu.
Aliyekukuta nyumbani ni nani?
Ni ndugu zangu ndio walikuta nyumbani, wao walizipata kwa hela.
Wakakwambiaje?
Wakaniambia eti nitoe 15,000 wao 30. Nikasema mimi siwezi kupata hela, nikakataa.
Ehe.
Sijafika huko.
Sawa. Wewe ulienda Ngara mwenyewe?
Ah, sijaenda.
Hujaenda. Kuna aliyeenda kaomba hela? Haya, wewe hebu tuelezee ilikuwa kwaje? Elezea story vizuri taratibu. Mama sogea, au walitaka kukuibia wa ndugu zako hao? Wewe walitaka kukuibia
Mimi mara ya kwanza nilienda Ngara.
Ulienda uhamiaji, ulienda NIDA?
Nilienda huku chini NIDA, huku chini ya nani, uwanja wa Posta huku.
Good, uwanja wa Posta. Ulimkuta mwanamke mwanaume?
Niliwakuta mara ya kwanza niliwakuta vijana.
Ehe.
Juzi nilienda tena. Niliwakuta wazee waliokuja asubuhi na gari. Wenyewe hawajaniomba hela. Niliwakuta sasa hivi. Na wengine nikaja nikamwambia sasa hivi kuna wengine wale wa kwanza ambao wanaomba hela walishatoka. Walishonituma tu ambacho silikuwa sikwenda nayo. Picha ya mpiga kura. Ndio wakuta sasa hivi. Ndio walionituma lakini sijarudi. Lakini wale wa kwanza nilienda mara mbili wakiwa wananiomba 30,000 mimi nikawanyima.
Unaweza ukawakumbuka kumbuka ukawaelezea wanavyofanana fanana.
Kijana mmoja ni wa huko nani, ndugu yake na wao kina mama huyo huyo mama.
Na anafanya kazi kule.
Alikuwa anafanya kazi kule.
Anaitwa nani?
Nimefahamu jina, wewe ni ndugu yangu.
Njoo mama, anaitwa nani huyo? Njoo, njoo, njoo. Huyo ndugu yake anaitwa nani? Njoo, njoo, njoo. Anaitwa nani? Ah, wewe tuambie mama. Tunataka kusaidia wananchi wote. Mama usifiche. Tuambie uwe mkweli mbele za Mungu. Mbinguni hautaenda naye, utaenda mwenyewe. Wewe sema mbele za Mungu ni nani huyo? Tuambie hapo.
Alipata kuzungumza, lakini alimuita pia meneja wa NIDA wilayani Ngara, huyu naye alizungumza na kutolea ufafanuzi huu.
Mzee, toa msimamo wa ofisi na utaratibu.
Niuligwa oye. Utaratibu wa NIDA kwamba kwanza usajili wa NIDA ni bure kwa mara ya kwanza. Tumeelewana? Na kwenda ofisi za NIDA kwa mara ya kwanza kusajiliwa ni bure. Naomba watu wawili wanyoshe mkono juu kwenye vitambulisho vya NIDA. Blaza mwenye jezi ya Simba, ulipopata kitambulisho cha NIDA ulitoa pesa?
Umeelewa eh? Hautoi pesa. Ila ukienda NIDA kusajiliwa kwa mara ya pili ndio unatoa pesa. Kwa maana gani? Kwa mfano umepoteza kitambulisho, si ndio? Kumbuka kile kitambulisho kinatengenezwa, unakuwa wewe unakilipia matengenezo ili upate kingine, kwa sababu mara kwanza ulitoa bure. Tumeelewana? Kwa mfano unataka kubadilisha majina, kwa mara kwanza unaandika majina yako unayojua wewe, labda ya ubatizo au ya utoto, ila umetaka kupata kazi sehemu, sasa umetaka kubadilisha majina wewe, hiyo hapo lazima pia utalipia, sio? Lakini kingine, sisi kama NIDA hatuna mawakala, sijui mnanifahamu? Hatuna wakala, utamkuta Rulenge au Juligwa. Sisi unakuja ofisini kwetu ndio unapata huduma. Huduma haitolewi kichochoroni. Hakikisha mtu amekaa kwenye kiti, mbele yake kuna kompyuta na mafaili yote, huyo ndio anatoa huduma ya NIDA. Tumeelewana?
Akiendelea mbunge kusikiliza kero za wananchi katika kijiji cha Jururigwa kilichopo kata ya Kabanga, wananchi vile vile wametoa kero yao ambapo wamezungumza vijana wao waliopo mikoa ya jirani mbalimbali huku nchini Tanzania, ambapo mikoa hiyo ni ipo nje ya mkoa wa Kagera na wilaya ya Ngara, ambapo vijana wao wakiwa wanafanya kazi maeneo ya huko wanasumbuliwa wengi wao kutokana na majina yao na kuonekana sio wa Tanzania. Hapa mwananchi anazungumza.
Kwa majina naitwa Jackson Esau Kalagula. Mimi kero yangu ni hii. Sisi tuna vijana huko mikoa ya kati wanakamatwa, wanasumbuliwa, wanakamatwa na kuwekwa ndani. Sasa hii ni kero tunajiuliza sisi wakazi wa wilaya ya Ngara, je, haiwa kwenye nchini Tanzania? Ndugu mbunge, mheshimiwa mbunge, tunaomba na hili lishughulikiwe.
Baada ya mwananchi kuwasilisha kero, mbunge wa jimbo la Ngara amelitolea ufafanuzi na kulikemea, lakini vile vile kuonyesha kulifurahia baada ya kusema hata yeye limemfikia, na hii ni kutokana na majina yaliyopo hapa Ngara kwamba na amesisitiza kwamba hawajapenda wao, sio waliochagua kuitwa majina hayo, lakini vile vile jina sio uraia wa mtu, kwa sababu kuna watu wana majina ya Kizungu na ya Kiarabu lakini bado ni wa Tanzania. Nikikuripotia kutokea wilayani Ngara, kata ya Kabanga, mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV.
Kwenda bungeni na kwenda kuyasema haya, wakome na waache. Huwezi kumuona mtu anaitwa Minani. Sisi Minani ni mtoto wa nane, Gwasa ni mtoto wa saba, ni utamaduni wetu. Na mimi ni mtoto wa saba, nani wanita Gwasa kwa uhuru? Ufikiri finyu ni ule wa kufikiri kwamba mtu akiwa na jina tofauti sio raia wa Tanzania. Mbona kina Edward Kenneth wako hapa ni wazungu? Mbona kina Majidi Abdalla wako hapa ni Waarabu? Iweje wewe uone mtu ana jina linalofanana na watu wa makabila mengine useme huyu sio Mtanzania, kama sio ufikiri finyu? Hili jambo haliingii akilini, na mimi sitokubali wananchi wangu mnyanyasike ndani ya taifa letu. Lakini nimewaambia mwarobaini wa hili jambo ni wewe kupata kitambulisho cha taifa.